Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Ya, mimi nikushukuru. Kwanza nijibu hilo swala la kwamba CCM haitaki upinzani, kunakuwa na usumbufu, upinzani ukienda kuchukua fomu za kugombea wanazungushwa, wanafanya nini. Naomba niseme kitu kimoja. CCM haitoi fomu za serikali. Wanaotoa fomu za serikali ni watendaji ambao wameajiriwa na serikali. Hao ndo wanaotoa fomu. Sasa kuna wale serikali ni ya Chama cha Mapinduzi, sawa, lakini watendaji hawana vyama, sawa. Kwa hiyo kuna uhuni ambao wanaufanya wao, sawa, kwa matakwa yao binafsi. Kwanza mimi binafsi sikubaliani na hoja ya kupita bila kupingwa. Kuna kupita bila kupingwa kwenye tija. Kuna mambo mengi kwenye fomu. Kwanza naomba ujue Dani, fomu ina masharti. Kuna mtu tarehe ya kuzaliwa anaandika mwaka 2018. Ukipitia hiyo fomu kama ameandika alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 12 2018, maana yake kwa mujibu wa sheria anayepaswa kugombea ni mtu ambaye ametimiza miaka 18, sio? Kwa huyu mtu maana yake ana mwaka mmoja, maana yake tayari amejiondoa yeye mwenyewe. La pili, mtu anaweza kaondolewa kwenye fomu. Kuna sehemu ya wadhamini. Kwa mfano unagombea udiwani, wadhamini wako wakubwa wanatakiwa watoke kwenye kata yako. Mtu anaenda kuchukua wadhamini kwenye kata nyingine. Ukija kuvihakiki vile vitambulisho kwenye system, unakuta watu wamedhaminiwa, wadhamini wale sio wa kata yake. Kwa automatically huyu mtu anaondolewa. Kwa kupita bila kupingwa kunategemea. Kuna watu wanakuwa wamekosea wao kujaza fomu, kuna watu wamekuwa sio raia wa nchi hii, mtu amechukuliwa tu kwa ajili agombee, kumbe sifa hana, sawa. Hizo ndo sababu za watu kupita bila kupingwa, sawa. Kwa hiyo mimi niwaombe upinzani wawe makini kwenye kujaza fomu zao. Wakijaza fomu kwa makini, mimi naamini hakuna kupita bila kupingwa. Na nikwambie tu Dani, tukisema CCM inapitisha watu bila kupingwa sio kweli. Tumetoka juzi kwenye uchaguzi wa Kinondoni hapa, wewe umeona vyama vilikuwepo. Tumetoka uchaguzi wa Waitara Ukonga, vyama vimeshiriki. Tumetoka uchaguzi wa Kumbi la Moto hapa nani hapa tunaita nini hapa Vingunguti, vyama vimeshiriki. Utaona uchaguzi umefanyika kata mbalimbali zaidi ya kata 38. Kwa hiyo mimi niseme kuna weakness ambazo zinafanywa na wapinzani wakikosea, hata uchaguzi wangu wa kesho kutwa wakikosea, mimi napita bila kupingwa. Kwa hiyo mimi ni washauri tu wapinzani wajaze fomu zao kwa makini. Wakikosea wameenda na maji. CCM kwa sababu ni chama ambacho kina watu makini na ni chama kikongwe, fomu zake zinahakikiwa mara 4, zinahakikiwa zaidi ya mara 5, na ndio maana usikii mgombea wa CCM ameenguliwa. Hawezi kuenguliwa kwa sababu fomu yake inapitia mchakato wote. Labda nikuambie Dani, sio kwamba wanasiasa wazuri tu wanatoka upinzani, sio kweli. Mheshimiwa Rais alipokuwa anaingia mwanzo alisema anataka kufanya, yeye angalie chama, anataka kufanya kazi na watu wote, na wale anaoamini kwamba hawa ni wazalendo, sawa, anawashauri waingie upande wa Chama cha Mapinduzi ili aweze kukaa nao kwenye party caucus, ili aweze kukaa nao kwenye vikao vya maendeleo, kwa sababu hata tunapoingia kwenye vikao vya madiwani tuna kitu kinaitwa party caucus. Madiwani wa vyama wanakaa kila chama kwenye chama chao, wanajadili mambo ya msingi, wanakwenda. Kwa mimi niseme tu kwamba hii ya kusema eti kwamba viongozi wazuri wanatoka upinzani sio kweli. Ukiangalia viongozi kutoka upinzani kuja Chama cha Mapinduzi na viongozi wanaoongoza serikali wa ndani ya Chama cha Mapinduzi, utagundua waliotoka upinzani ni asilimia 30 tu au asilimia 25. Asilimia 75 ni wanachama cha Mapinduzi wenyewe. Unaona, ni asilimia chache sana ambao tunahesabika tuliotoka vyama vya upinzani tumekuja chama tawala, lakini asilimia 75 ya viongozi wanaoongoza nchi hii ni wametokana na Chama cha Mapinduzi wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anaangalia wale ambao anaona kabisa hawa wana uzalendo, wanaitetea nchi yao, wanawapigania wananchi, wanakuja, milango iko wazi. Na ukimsikia Polepole amesema kabisa sio tunachukua tu. Mwakyembe kaomba, tunaangalia Mwakyembe kweli ni mzalendo, Mwakyembe amefanya kwenye kata yake, Mwakyembe amefanya, tunamchukua. Kwa hiyo mimi sikuenda Chama cha Mapinduzi vivi, niliandika barua ya kuomba kuingia Chama cha Mapinduzi. Barua yangu ilipata mchakato, na hivyo baada ya mchakato ndo nikaingia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Sio kweli kwamba Chama cha Mapinduzi hakina watu ambao wanaweza kufanya kazi, sio kweli. Wapo wanaofanya kazi, ni asilimia 75 ya serikali wanatoka Chama cha Mapinduzi, asilimia 25 ndio sisi tuliotoka vyama vya upinzani. CCM wameona tunaweza kufanya kazi, tunapewa tena madaraka. Kwa hiyo nafikiri yangu ni hayo tu.
Na moja ya kasoro au moja ya matatizo ambayo pia wanasiasa wengi especially watu wa upinzani huwa wanalalamika, especially pia katika kipindi kile cha uchaguzi, huwa wanalalamika mawakala wao, na tumeshuhudia kimfano Kinondoni kipindi kile, na mkiwa na mwenyewe ulikuwa pia Chadema, bado huko Chadema kipindi kile tumeona kwamba mkilalamika kwamba wana hawa watu wenu ambao ni mawakala wakizuiliwa katika vituo asubuhi, lakini pia kutoka kwa zile nini viapo vya mawakala kwa upande wa upinzani, tulikuwa tunashuhudia kwamba mawakala wa CCM wakipewa mapema, lakini mawakala wa vyama vya upinzani walikuwa wanapewa late kabisa, wengine asubuhi uchaguzi umeshaanza ndio watu wanahangaikia kupewa vile viapo.
Ndio. Ndio.
Unazungumzaje pia hiki? Nataka uzungumze kwa muono wako, sitaki uzungumze kwa sababu sasa hivi Mwakyembe ameshaenda CCM na maana ana nguvu ya kutetea kwa chochote kile ambacho yanakiona, mradi kwamba sisi tusione kizuri.
Sasa
Mimi nataka nipate kwa nani, kwa nafsi yako wewe mwenyewe, sababu ulikuwepo kule.
Dani nakuelewa, Dani ninakuelewa vizuri. Naomba niongelee swala la viapo. Mimi kitu ambacho kilikuwa kinatupa shida upinzani, aidha naomba tena niwape shule hii. Tunashindwa kutofautisha uchaguzi mkuu na uchaguzi mdogo. Kuna makosa ambayo serikali ilikuwa inafanya huko nyuma. Uchaguzi mkuu, kwa sababu kila kata kuna uchaguzi, kila jimbo kuna uchaguzi. Mkurugenzi wa uchaguzi, msimamizi wa uchaguzi alikuwa anatoa mandate kwenye kata kusimamia viapo, kusaini viapo. Sasa kwa mujibu wa sheria anayetakiwa kusaini viapo ni msimamizi wa uchaguzi. Sasa msimamizi wa uchaguzi ni mmoja. Unapokuja kwenye uchaguzi mdogo, uchaguzi ambao mataifa yanaoangalia, nchi inaoangalia, kwa zile fomu zinatakiwa zisimamiwe kwa mujibu wa sheria. Mkurugenzi ambaye ndio msimamizi wa uchaguzi ndio anatakiwa asaini vile viapo. Sasa sisi wapinzani tumezoea kwamba kwa sababu tushazoea tukienda kwa mtendaji anasaini viapo anatupa, basi tumeshazoea utaratibu huo. Kwa sasa hivi kinachofanyika kwenye uchaguzi mdogo, viapo vinachukuliwa vyote. Kuna vyama 9, 10, vituo viko 100 na kitu. Mkurugenzi ana kazi nyingine, anasaini hivyo viapo mpaka vimalize, sio kazi ya siku moja. Sasa sisi tunalazimisha tu kwamba ukienda kwa hapa basi uondoke na viapo hapo hapo. Sio utaratibu. Utaratibu ni kwamba ni lazima msimamizi wa uchaguzi asaini viapo. Bahati mbaya sina fomu hapa, ningekuonesha ile fomu inatakiwa isainiwe na msimamizi wa uchaguzi. Sasa sisi tushazoea, kwa sababu tushazoea uchaguzi mkuu, msimamizi wa uchaguzi mmoja amedelegate authority huko chini, basi tumesha claim hapo hapo kwamba basi lazima viapo visainiwe hapo hapo. Kwa hiyo ni utaratibu. Na nataka niongelee swala kwamba inafika sehemu mawakala wanazuiliwa. Kwa mujibu wa sheria, kila wakala anatakiwa aingie kwenye kituo akiwa na utambulisho. Utambulisho ule, chama cha siasa kinaandika barua ya kumtambulisha wakala kwa mkurugenzi. Mkurugenzi anaandika barua ya kumtambulisha kwamba huyu ndio wakala wa Chadema. Sasa Dani, kwa mfano uchaguzi wa Kinondoni, mawakala wa Chama cha Mapinduzi walikuwa nje, mawakala wa Chadema walikuwa nje, mawakala wa AFP walikuwa nje, mawakala wa CUF wote walikuwa nje. Wote warudishwa vituoni waende wakachukue barua. Sasa ujanja sasa unaotumika kule ni mwenyekiti wa chama kuwa mjanja kumwambia mkurugenzi hawai, tunataka vitambulisho na hizo barua. Sasa kama walitangulia Chama cha Mapinduzi, ni utaratibu tu.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa, za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja wa watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, na wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.